Hello guys, karibu tena kwenye Undani TV. Leo tunawaletea episode ya 5 ambapo tutaingia kwenye undani, tuzungumuze kwenye undani, tuchambue, tuangalie hii ndoa za zamani, hizi ndoa za zamani ni ipi ilikuwa nzuri kweli tukilinganisha na ndoa ya kisasa ambayo tunayo. Tumeshaongea kuhusu ndoa ya Adamu na Eva, tukatoka pale. Episode nyingine ilifuata tulizungumza, ambayo ni ya pili, tulizungumza tukachambua, tukaona ndoa ya watoto wa Adamu na Hawa jinsi navyo ilikuwa. Lakini baada ya hapo tumeona watu wameanza kuongezeka kwenye episode ya 4, tukajifikiria wao jinsi walikuwa wanaishi nao na jinsi walikuwa kulingana na hali ya maisha walikuwa nayo. Lakini sasa hivi tunaenda kuzungumza sasa kwenye episode ya 5 ambapo watu wameanza kuwa na maendeleo, watu wameanza kutengeneza kipande ka kujifunika. Wanawake wanajifunika hapa juu na chini, na wanaume wanajifunika huku chini. Inaanza kuwa nafuu, watu wameshaweza kutengeneza kuvumbua, watu wamevumbua moto, wanaweza kuwasha moto, mwangaza, wanachoma nyama, wanapika chakula chakula. Lakini jinsi watu wameanza kuendelea ndivyo kimeenda kinapunguka kwenye mashamba, kwa sababu watu wameanza kuongezeka, wanaanza kujifunza kujenga nyumba zile za miti na majani. Watu wamekuwa wengi, lakini ndivyo chakula cha polini kimeanza kwenda kinapotea mpaka leo mnaona kwamba ukienda polini unazunguka, kwanza pori zimeisha, hakuna wanyama, hakuna matunda, hakuna pori kikawaida, pori zimeisha. Sasa watu wamekuwa wengi kwenye kulikuwa pori, wamepaishi, wamepajenga, wamepaishi. Lakini bado hii episode ya 5 watu wameanza sasa kuoa na mavazi. Wanawake wanajifunika juu na chini, wanaume wanajifunika chini. Wanaume wamesha kuchukua hiyo shughuli ya kazi ya kutengeneza vitu fulani. Kwa mfano kuna kutafuta mifugo na kutafuta vifaa vya kuwinda. Wale wanyama wanawawinda, wanakimbia nao, wanatafuta nyama. Wanamke wanashughulika na kazi za nyumbani. Hii ndoa yao hawa watu wa kipindi hiki imekuwa ya tofauti kidogo, kwa sababu kumekuwa na mtu ambao anaangalia mtoto wa ile familia na mtoto wa hii familia, au wazazi wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanajuana na wanakubaliana, wanasema hawa watoto wetu inabidi waoane, mtoto wa kiume wa familia fulani na mtoto wa kike wa familia fulani. Wazazi ndio wanakubaliana, wanasema watoto wetu waoane. Au kama si hivyo, walikuwa na mtu fulani anakuja naongea na mtu wa hii familia, atawaambia mzee anaongea na baba kwa mfano, au mama anawaambia kuna kijana iko kule, akioana na mtoto wenu wa kike watajenga vizuri, wataishi vizuri. Au kuna kijana iko kule, kama anataka kuoa huyu mtoto wenu hapa wa kike, kama wataoana itakuwa vizuri. Tulimfuatilia, wana familia nzuri, familia yao ina karakta nzuri, familia yao ina mwenendo mzuri, wanaishi vizuri na watu. Na ule mtoto tunamjua tangia iko mtoto mdogo, ule kijana tunamjua, tunamfahamu ni mtoto mzuri. Na huyu mtoto wa kike naye tumemfuatilia tangia kwa mdogo, tunamjua mpaka hivi ana karakta nzuri, ana tabia nzuri. Wale watu au ule mtu ataenda kuunganisha hizi familia mbili, wale watu watakuwa motivated, watafurahia kusikia kwamba mtoto wa kike ataoana na kijana, wanashuhudia kwamba ana tabia nzuri na familia yake kwenye anatoka ni watu wazuri. Na familia ya mtoto wa kiume nao watafurahia kusikia kwamba mtoto wao ataoa mwanamke ambaye ana tabia nzuri, na watu wanashuhudia hivyo, na kweli na malezi amepata wazazi wake nao ni watu wenye tabia nzuri. Hizi familia zitawaunganisha waoane wa watoto. Lakini kumbuka kwamba hawa watoto inawezekana hawajaeneza miaka ya kuoa sometimes.
Inawezekana mtoto wa kiume ana miaka 14, 15, 6 na 6, na mtoto wa kike ana miaka 12, 13 hivi. Ndivyo ilikuwa pale. Sasa watawaona wao, wanawaletea kwa maamuzi ya wazazi, wanawaleta wale watoto wanaoana. Na pale unakuta mtoto wa kiume hajakuwa matured na hana idea ya kuoa. Ndipo mahistoria yanasema kwamba itabidi baba amfundishe kuoa na mtoto wa kike naye afundishwe kuolewa. Hii ndoa ndivyo ilikuwa. Wanaweza wakamleta mtoto wa kiume, wanaweza kumletea mtoto wa kike usiku, wanamwambia leo unaoa. Na anamwambia kuoa ndo nini? Baba anamwambia kaa pale kwanza nikufundishe, nikuonyeshe mfano wa kuoa. Baba anamfundisha kuoa. Na mtoto wa kike anasema niko mnini, mbona sielewe nini inaendelea? Anamwambia hapo naolewa. Anamwambia kuolewa nini? Anamwambia kuya hapa tukuonyeshe jinsi unaolewa, jinsi mtoto wa kike anaolewa. Baba anamfundisha, anawafundisha mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Baada ya hapo ndo atawaambia kazi kwenu, elimu mmeimaliza. Ndivyo ndo ilikuwa. Je, hii ndoa ni nzuri au si nzuri? Ndo watu wanasema ilikuwa nzuri, wanataka irudie au kuna nyingine? Maoni yenu bado tunahitaji, tusaidiane tupate ukweli. Asante sana. Mubarikiwe sana.